Karibu kwenye sehemu ya 4 ya simulizi yetu ya Utajiri wa Kaka. Upo kwenye sehemu zangu za siri. Kumbuka tu mambo matamu mengi yanakuja ili usipitwe. Bas, kwa wewe ambaye bado haujasubscribe, ni vizuri ukasubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafamilia bora wa YouTube channel yetu. Tuendelee pale tulipoishia katika sehemu ya 3. Tulitoka nje mimi nikiwa niko mtupu kabisa. Nilitazama halaiki ile ya watu na kujikuta naanza kuona aibu mimi mwenyewe. Jamani, niliguna huko nikiendelea kupiga hatua kusogea mbele ya jukwaa. Nilifika na kusimamishwa mbele kabisa, nikabaki nimesimama na angalia tu chini kwa hofu na aibu iliyokuwa imenijaa kwa sababu nilikuwa niko kama nilivyozaliwa. Baada ya muda alitoka mume wangu kutoka kwenye chumba kingine akiwa ameongozana na wanaume wawili walikuwa wakimsindikiza. Mume wangu pia alikuwa mtupu kabisa kama mimi. Mida hiyo nilikuwa nimeweka mikono yangu kuziba sehemu zangu za siri. Nilikuwa nikiogopa na kuona aibu kupitiliza. Mume wangu alinisogelea na kunishika mkono kisha kunivuta kupanda naye kwenye jukwaa la ukumbi ule. Mimi naona aibu jamani. Ah, niliwaza huku natetemeka sana kwa hofu na uoga. Majini wengine waliokuwa mbali kidogo walisogea mbele na kulizunguka jukwaa ili waweze kuona utamu unaotolewa kwa siku hiyo tena na mwanadamu. Mume wangu alinivuta karibu na kunikumbatia. Mke wangu, itabidi unipe utamu ili halaiki ya watu walioko hapa waniheshimu kwa kitendo changu cha kuja huko kuoa duniani kwenu. Aliongea mume wangu kwa akiwa amenikumbatia. Jamani, mimi siwezi. Naanza vipi jamani? Niliongea kwa hofu sana. Usijali mke wangu, wewe anza kwa mahaba yote. Nina hamu sana uninyonye mume wangu kama ulivyokuwa unafanya kipindi kile. Kiukweli ulinichanganya sana mpenzi wangu, na kuomba unipe mahaba hadi halaiki ya watu ishangae. Alizidi kuongea mume wangu. Sikuwa na namna nyingine. Tukiwa pale juu ya jukwaa nilianza kumshika mume wangu huku nikianza kumnyonya ulimi. Watu wote walikuwa kimya wanatazama mahaba kutoka kwa mwanadamu. Nilianza kumpapasa mume wangu pale pale tukiwa tumesimama. Niliusogeza ulimi wangu hadi mdomoni kwenye mdomo wa mume wangu na kuanza kunyonya ulimi. Baada ya muda nilishusha ulimi zaidi hadi kifuani, nikaanza kumnyonya vichuchu vyake vidogo pale kifuani. Wale majini wote walikuwa maeneo yale walipaza sauti za furaha kuona utamu kama ule unaendelea pale. Zile kelele zilizidi kunifanya niwe na mbwembwe zaidi, nijikuta nakolea kabisa, naendelea kunyonya kifua cha mume wangu. Baadaye nilishusha ulimi hadi kuanza kunyonya kitovu cha mpenzi wangu. Muda huu mashine ya mume wangu ilikuwa imesimama mithili ya mnara. Alianza kuguna mume wangu kwa utamu niliokuwa naendelea kumpatia. Mimi nilikuwa kimya tu huku naendelea kusambaza utamu wa mahaba kwa mume wangu. Majini wengine walikuwa pale walizidi kushangilia kwa kuona mambo mapya yanayopatikana kwenye ulimwengu wa wanadamu. Nilishusha ulimi wangu hadi kwenye mashine ya mume wangu iliyokuwa imesimama. Nilikaa pale na kuikamata vizuri. Nilichuchumaa chini kisha kuanza kuinyonya kama pipi. Majini wote wa kike na wa kiume walilipuka kwa kupiga vigeregere tena baada ya kuona kitendo kile. Mume wangu baada ya kuzidiwa sana na utamu alijikuta anajilaza na kujinyoosha chini kisha kuniomba nipande juu. Mimi pia sikupenda kuwa na iana, nilipanda juu yake na kuikamata mashine ya mume wangu kisha kuilengesha kwenye kitumbua changu kilichokuwa kimeloa sana kwa wakati ule. Mashine ilianza kuteleza na kuzama yote. Ah, jamani! Nilitoa miguno kwa hisia kali sana baada ya kusikia kitu kizito kimezama ndani ya maumbile yangu. Nilianza kuzungusha mauno pale juu ya mume wangu kama feni mbovu. Majini wote walikuwa kimya wakinitazama. Kila mmoja wao alikuwa ameshika kichwa chake huku akizidi kushangaa kwa ukaribu zaidi. Nadhani majini wa kiume kwa muda ule huenda wao walihamasishwa kabisa na mambo yao yalikuwa kwa vibaya kwenye mashine zao, na wa kike huenda walishaloana kabisa kwenye vitumbua vyao. Nilizidi kutoa mapenzi matamu kwa mume wangu huku nikiwa nampapasa kifuani mwake. Nilipinda sana miguno hadi mume wangu akaanza kupanda juu ya kilele cha mlima. Alizidi kupiga kelele mume wangu huku akiwa anajinyosha mithili ya mtu anayetaka kukata roho. Kiukweli nilifanya lile kundi la watu liwe kimya lote ili kushuhudia mtu akipanda kwenye kilele cha mlima. Mume wangu alizidi kupiga kelele na baadaye alirusha maziwa mazito ndani ya kitumbua changu. Nilisikia yale maziwa yakitembea hadi tumboni. Ah, jamani. Ah. Niliguna na kujishika tumbo baada ya kuhisi ule uzito wa maziwa kama ametembea hadi tumboni mwangu. Upesi nilishuka juu ya mume wangu na kujilaza pembeni huku nikiwa nimejishika tumbo.
Haraka haraka mawifi zangu wawili walipanda jukwani na kumfunika kaka yao, kisha kuja kuniinua mimi. Walinishika na kuanza kunipeleka chumbani nilipokuwa nimevulia nguo. Hongera wifi, naona umeshika tumbo. Basi hapo tayari umedaka mimba na utazaa mtoto wa kiume, aliongea wifi yangu mmoja huku akizidi kunisaidia kutembea kuelekea chumbani. Upesi mwenzake alidakia na kusema, wifi, utazaa mtoto dume mzito sana. Kila mwanamke atamtamani mwanao, lakini mwanao atakuwa ni kiumbe wa ajabu, yani nusu mtu nusu jini. Nusu mtu nusu jini? Kivipi? Niliongea kwa mshtuko sana kisha kuliachia tumbo langu na nililokuwa nimelishika. Muda wote ulikuwa tumeshafika chumbani. Namaanisha kwamba mwanao atakuwa ni binadamu mwenye uwezo wa kijini, atakuwa na nguvu za ajabu sana ambazo ataushangaza hadi wa ulimwengu wenu. Atakuwa na umaarufu, ataweza kuja kuwa hata kiongozi mkubwa sana wa hiyo nchi ambayo mnaishi. Alizidi kuongea wifi. Nilijikuta naanza kutabasamu na kuwatazama mawifi zangu. Tunaomba ukimzaa mwanao umuite kwa jina la Yusufu. Hilo jina ni la marehemu babu yetu. Alikuwaga ni mfalme wa huu mji na alikuwa na nguvu za ajabu sana kuliko majini wengine wote. Naamini nguvu hizo atakuwa nazo mwanao pia endapo tu utakubali kumpatia jina hilo. Naamini mwanao pia atakuja kuwa mfalme wa wanadamu wenye ulimwengu wenu huko. Jamani, sasa mbona mnanitisha? Mnanifanya hadi nijihisi mimi ni binadamu niliyobarikiwa sana. Niliongea huku nikiwa na tabasamu sana. Mida hiyo nilikuwa namalizia kuvaa nguo zangu tuweze kurudi ukumbini. Alafu hivi mwanao utakayemzaa ataishi miaka mingi sana. Si majini watu naishi miaka 1000 ambayo ni karne 10, lakini mwanao kwa sababu ni mwanadamu ataishi karne 5 ambazo ni miaka 500. Alidakia wifi yangu mwingine na kuongea kisha kunishika mkono ili turudi ukumbini. Nilikuwa nimeshamaliza kuvaa. Miaka 500 ina maana atazeeka mwanangu? Niliongea kwa mshangao. Hapana, atazeeka kama watu wengine. Wifi, una maswali? Hebu turudi ukumbini, mengine tutaongea tukiwa duniani. Alinikatisha ile maongezi wifi, kisha tulitoka kurudi ukumbini. Nilimkuta mume wangu tayari amevaa nguo zake. Nilipanda jukwani na kwenda kukaa na mume wangu huku nikiwa mwenye sura ya tabasamu sana. Baada ya watu kutulia pale ukumbini, mume wangu aliinuka na kutoa shukrani, kisha kuaga na kusema tunarudi duniani. Majini wote walishangilia mule ndani. Mawifi zangu alikuja kunishika mkono kisha kuanza kuongozana nao kutoka nje ya ukumbi. Tulitoka hadi nje ya ukumbi kisha mume wangu akatushika mkono wote watatu, yani mimi na wale mawifi zangu wawili. Ghafla tulipotea pale tulipo na kwenda kutokea duniani. Tulifika hadi kwenye jumba letu kubwa la Masaki, mimi, mume wangu na mawifi zangu. Baada ya kufika tu mume wangu alinigeukia na kunitazama. Mke wangu, huu ni usiku sasa na mwili wako unaenda kuzikwa na wale askari waliookota kule baharini. Nilishtuka sana baada ya kusikia vile. Nilijitazama na kujishika, lakini sikuweza kujishika vizuri. Hapo wewe ni nafsi na sio mwili. Hapo upo kama mfu. Hakuna binadamu anaweza kukuona hata ukitoka nje sasa hivi. Kwa hiyo cha kufanya unatakiwa uvae mwili wako ili uweze kufufuka na kuwa binadamu hai tena. Aliongea mume wangu na kunishika mkono kisha kupotea naye pale na kwenda kutokea kwenye gari la wale askari ambao walikuwa wanaenda kuzika mwili wangu. Ina maana hapa hatuonekani? Nilimuuliza mume wangu. Ndio, hatuonekani wala hatusikiki tukiongea. Kwa hiyo wewe funua hicho kitambaa ulichofunika mwili wako kisha ujilaze juu yake na utafufuka ukiwa binadamu hai. Aliongea mume wangu. Jamani, sasa wa askari si watakimbia sasa wakiniona nimefufuka? Niliongea tu kisha nikacheka. Nilijikuta naanza kucheka hadi nikawa kama naishiwa nguvu. Jamani, mimi sipati picha jinsi gani hawa watu watakavyokimbia. Niliongea huku namtazama mume wangu. Mume wangu alinigeukia na kunitazama huku akiwa anacheka. Wale askari walikuwa wamevalia makoti meupe na gloves mkononi. Utadhani wanaenda kuzika mwili wa mtu mwenye Ebola au corona. Wewe jichekeshe tu, ndo anaenda kuzika mwili wako, aliongea mume wangu. Nilitazama wale askari walivyokuwa wamebeba suluhu na chepe mkononi mwao. Ina maana mili ambayo haijulikani ndio huwa inazikwa kikatili hivi? Niliongea huku namtazama mume wangu. Magari yale yalizidi kutembea hadi yakafika kwenye makaburi ya Magomeni, jirani kabisa na kanisa kubwa la Katoliki la Magomeni. Baada ya kufika tu, sisi tulitangulia kushuka na kukaa pembeni. Wale askari walishuka pia na kuanza kuchimba kaburi kwa ajili ya kufunika mwili wangu. Mume wangu, ngoja wachimbe chimbe kidogo, kwa sababu nikiingia kwenye huu mwili utaona mbio atakazotoka hapo. Nilizidi kuongea huku anaendelea kucheka.
Embu acha utoto mke wangu, tunachelewa kwenda kulala. Kuna mambo mengi nahitaji tukajadili tukiwa na wifi zako. Kuanzia kesho nikutafutie kazi nzuri. Sipendi mawifi zako wakae hapa mjini bila kuwa na shughuli yoyote. Aliongea mume wangu kwa akiwa ananitazama. Sikuwa na namna, nilipanda juu ya gari na kuufunua lile shuka kisha kuuvaa mwili wangu. Kweli nilishangaa nimekuwa mtu wa kawaida. Niliinuka lakini nilikuwa bado niko mtupu. Nilichukua shuka waliokuwa wamenifunika na kujifunika mimi pia. Nilishangaa nimelishika lile shuka na likashikika kweli. Nilijisugua na kuona kweli nimeushika mwili wangu. Hapo niliamini kuwa kweli nilikuwa nimekuwa mwanadamu. Niliinama chini kidogo na kuanza kukumbuka matukio ya kule kwenye ulimwengu wa majini. Nilijikuta na tabasamu tu. Nilikuwa na mawazo mengi. Nilianza kushuka na kutoka kwenye lile gari. Niliteremka na kuanza kutembea kuelekea alipokuwa mume wangu. Wale askari baada ya kusikia kishindo cha mtu akitembea, ilibidi wageuke kutazama. Walishangaa kuona ni maiti waliokuwa wanaibeba imefufuka na inasogea karibu yao. Afande, huyu ni ule marehemu, mbona ameinuka? Aliongea mmoja wa wale askari. We! Baada ya askari wengine kusikia tu vile, walitoka mbio na kupotea mitaani. Kila mtu aliacha pale kila kitu alichokuwa amekibeba na gari lao la polisi waliliacha pale pale. Nilicheka na kwenda kumkumbatia mume wangu. Baada ya kumkumbatia mume wangu, nilishangaa tumepotea na kutokea nyumbani kwetu Masaki. Tulifika na kukuta tayari mawifi zangu wameandaa chakula. Mimi nilipita na kuingia chumbani kisha kuoga na kubadili nguo. Nilirudi sebuleni na kuketi na mawifi zangu pamoja na mume wangu kwa ajili ya chakula. Kakangu yuko wapi? Baada ya kuanza kula nilijikuta nakumbuka kuwa kabla ya kwenda kwenye ulimwengu wa majini jana yake nilikuwa na kaka yangu na tulifanya mapenzi. Nilijikuta naanza kutetemeka na kumtazama mume wangu. Nilijikuta hadi pozi linaniishia kabisa. Vipi wifi, mbona kama una amani? Aliongea dada mmoja wa mdogo wangu. Nilishindwa hata kumjibu ile wifi. Nilijikuta nainama tu na kukimbia chumbani huku nalia. Upesi mume wangu alikuja na kunifuata chumbani. Mama Yusufu, una shida gani? Nilishtuka kidogo niliposikia nikiitwa Mama Yusufu. Nilikumbuka pia mawifi zangu waliniambia kwa tayari nina mimba na nitazaa mtoto, inabidi nimuite Yusufu. Sina shida mume wangu, lakini naomba tu kujua kakaangu yuko wapi. Sisi kwetu tumezaliwa wawili tu na kakaangu aliingia kwenye mambo yote haya ili kutafuta mali kwa ajili ya mimi mdogo wake ili niweze kuishi vizuri. Jamani mume wangu, nakuomba unisaidie kumrudisha kakaangu. Niliongea huku nikiwa nalia. Mume wangu aliinuka kwa hasira na kuubamiza ule mlango wa chumbani na kurudi sebleni. Alikuwa amekasirika sana mume wangu baada ya kusikia nauliza habari za kaka yangu tena. Upesi na mimi niliinuka na kumfuata sebleni. Nilikuwa nimevurugika sana na mimi sikutaka kuwa mdhaifu hata kidogo. Nilitaka kujua kama kakaangu amekufa basi na mimi nife tu. Sikuwa na uoga hata kidogo na mtu yoyote. Nilifika sebleni na kumkuta mume wangu amekaa na dada zake, huku mume wangu akiwa ameinamisha kichwa chake juu ya meza. Naomba nielekeze alipo kakaangu. Kama hayupo basi na mimi niondoke, na hata kama kufa nipo tayari. Siwezi mimi, nitakuwa na furaha gani kuishi hapa duniani bila ndugu? Au kwa sababu mnatuzidi nguvu ndio maana mnatutesa? Mbona unakaa na raha kwa sababu unaona wadogo zako hapa? Wangekuwa hujui ni wapi walipo ingekuwaje? Nahitaji kumwona kakaangu mimi. Niliongea kwa hasira huku nikiwa nalia. Mume wangu aligeuka na kunipiga kofi zito sana shavuni. Nilidondoka chini kama gunia. Nilishaanza kuona giza nene linapita usoni mwangu. Sikuelewa tena nini kinaendelea. Nilikuja kushtuka asubuhi nikiwa kitandani mwenyewe. Hapa ni wapi? Niliwaza nikiwa ndani ya chumba kikubwa cha kifahari. Hello, hivi mimi ni nani? Na hapa nipo nafanya nini? Nilizidi kuwaza huku nainuka kwenda kwenye kioo kujitazama. Nilijitazama huku nikiwa hata sijitambui sura ni ya nani ile. Nilisogea hadi mlangoni nikiwa sina kumbukumbu yoyote. Nilivuta mlango na kusogea hadi sebuleni. Nilitazamana na kumuona kijana mmoja hivi wa kiume akiwa na wasichana wawili wamekaa mezani. Ninyi ni kina nani? Na hapa nipo kufanya nini? Kwani mimi natokea wapi? Niliongea huku nikiwa nawatazama wale watu waliokuwa sebuleni. He, we wifi, embu kuwa na busara. Huoni kama tupo na mume wako hapa? Tumembembeleza usiku mzima wa leo. Ulimuudhi nini kaka? Aliongea mdada mmoja. Jamani, kwani mimi nimekuaje? Mbona siwajui nyie na wala huyo mwanaume simjui? Jamani, au mimi ndo sijitambui? Hapa ni nyumbani kwa nani? Mbona jumba kubwa hivi?
Nilizidi kuongea. Yule mwanaume alikuwa anajiita ni mume wangu alinisogelea na kunishika miguu, kisha alipiga magoti. Naomba nisamehe Winnie. Wewe utabaki kuwa mke wangu na ninakupenda sana hata kama hauna kumbukumbu yoyote. Lakini nakuomba utambue kuwa mimi ni mumeo na hapa ni nyumbani kwako na hao unawaona ni mawifi zako. Naomba tuishi kwa upendo. Aliongea yule mwanaume. Naitwa Winnie. Mbona hilo jina sijui hata sijawahi kulisikia. Ina maana ndo jina langu? Niliwaza nikiwa kimya huko namtazama yule mwanaume amenishika miguu. Niliinuka na kumkumbatia yule mwanaume. Nilijikuta tu namkumbatia kwa sababu ya uzuri wake. Sikuwa na namna nyingine kwa sababu sikuwa na kumbukumbu na hata nikisema nitoke nje sielewi naenda wapi. Nilitulia na kumzuia mume wangu afu tukasogea mezani. Naombeni mnisaidie wifi zangu, kwani nyie majina yenu ni kina nani? Mimi naitwa Esma ila mwenzangu anaitwa Nasma. Aliongea mdada mmoja. Ah, mimi naitwa Winnie. Nilijibu kwa sababu nilisikia mume wangu ananiita kwa jina la Winnie. Tuliketi kwenye meza na kuanza mazungumzo huku nikiwa karibu kabisa na mume wangu. Mawifi zangu alipita na kuelekea jikoni kuandaa chai. Winnie, wewe ni mke wangu na ninakupenda kuliko chochote. Nahitaji nikufanyie jambo kubwa sana hadi nchi yako ifahamu kuwa wewe ni mtu bora. Mimi nilikuwa kimya tu namtazama, nilikuwa sielewi hata nini kilichotokea siku ya jana na siku zingine za huko nyuma. Winnie, naomba utambue kuwa unao ujauzito wangu na utajifungua baada ya muda sio mrefu. Najua maisha yetu hayatadumu, lakini kwa sababu unao ujauzito wangu ni lazima nikufanyie jambo. Ujauzito? Huo ujauzito nimeupata lini na wapi? Alafu unataka kunifanyia jambo gani? Naomba tuyaache hayo, lakini tambua kuwa mimba yangu utaibeba kwa muda wa karne moja nzima, yani miaka 100. Hata kama utakufa kabla ya hapo, lakini siku ya kujifungua ikifika, lazima utafufuka na utazaa mwanangu, kisha utakufa tena. Aliongea yule mwanaume. Nilishtuka sana na mapigo yangu ya moyo yalianza kwenda mbio sana. Nilianza kujiuliza hapa nipo na viumbe gani? Sikuelewa kabisa ni mimba gani ya kubeba kwa karne nzima, yani miaka 100. Nikiwa bado na wazo, wale mawifi zangu walikuwa wanatoka jikoni wakiwa na vifungua kinywa. Tulikunywa chai kwa pamoja huku tunapiga hadithi mbili tatu. Mke wangu, sasa naomba nikupatie kazi ambayo itakupa utajiri wa haraka sana. Nahitaji uwe fundi cherehani, lakini nitakufungulia ofisi kubwa na utakuwa una wafanyakazi wengi. Hata mawifi zako ni mafundi mitindo. Watakuwa wakitoa mitindo kutoka kwenye ulimwengu wetu ambao zitakuwa ni mitindo bora na mipya kabisa kwa huku duniani. Ipo siku utamshonia hadi rais wa nchi hii vazi na utakuwa mwana mitindo maarufu. Aliongea mume wangu. Ni kweli wifi, utakuwa tajiri mkubwa sana na utakuwa maarufu sana. Tunapenda siku ukimzaa Yusufu awe na maisha mazuri sana. Aliongea wifi yangu mmoja. Lakini kaka, nakuomba sana umrejeshee wifi kumbukumbu zake. Anateseka sana kwa maisha haya. Naomba arudi kwenye hali yake ya mwanzo. Alidakia wifi yangu mwingine huku akimtazama mume wangu. Mume wangu aligeuka na kunitazama, kisha alinishika kichwa. Nilishangaa nimeweweseka sana. Nilijishangaa kichwa changu kimekuwa chepesi sana pia. Niliinua uso wangu na kumwona mume wangu na mawifi zangu. Niliwakumbuka wote na kumbukumbu kuwa tulitoka ujinini na matukio yote ya kule ujinini niliyakumbuka ikiwemo kufanya mapenzi hadharani. Nilikumbuka kuwa kweli niliondoka kule nikiwa na ujauzito na mtoto ataitwa Yusufu. Nilishika kichwa huku nikiwa kama nahisi kuumwa hivi. Niligeuka kwa hasira sana na kumtazama mume wangu. Lakini mume wangu, naomba uniambie ilipo kakaangu, nakuomba umlete hapa jamani. Tofauti na hapo utaniua mimi, siwezi kabisa. Kama unanipenda kwa dhati, naomba unionyeshe upendo huo kwa kumleta kakaangu hapa. Niliongea kwa hisia sana na kwenda kupiga magoti mbele ya mume wangu huku nikiwa nalia. Jamani mke wangu, nakupenda sana. Kwani unapenda ufe kabla ya muda wako? Kwa sasa hivi sitakuwa na msaada tena na wewe. Kiukweli, ukija kufanya tena jambo ulilolifanya na kaka yako, basi nitakuwa bila huruma. Yaani nitakuwa vibaya sana na utakuja kufufuka baada ya miaka 100 wakati wa kumzaa mwanangu. Aliongea mume wangu kwa akiwa analia sana. Nilikuwa kimya nikimtazama na kiukweli na mimi nilishampenda sana kaka yangu. Pamoja na kupewa mapenzi ya dhati na ule jini, lakini nilimpenda sana kaka yangu kwa sababu alikuwa ndiye mwanaume wangu wa kwanza kutoa usichana wangu. Nakuomba mrudishe kakaangu. Jiandae baada ya kunywa hii chai tutoke tukamtafute. Nilikunywa chai haraka sana kisha kuelekea chumbani kwangu. Nilioga na kuvaa nguo kisha kujiandaa kwa kutoka. Nilibadili nguo na kuvaa nguo za kupendeza sana. Nilifika sebuleni na kumkuta mume wangu tayari amebadili nguo na yeye pia.
Sijui hata ni saa ngapi alioga na kubadili zile nguo. Tulitoka nje nikiwa mimi na mume wangu. Tulipanda gari na kutoka kwenda kumtafuta kaka yangu. Safari tulianza kuelekea katikati ya mji. Tulifika Magomeni na baadaye tulianza kushuka kuelekea Manzese. Tulifika hadi soko la Bakhresa pale Manzese. Tulitafuta sehemu ya kuipaki gari yetu. Mume wangu, humu sokoni ndo alipo kakaangu? Ndio, yupo hapa sokoni. Tulishuka kwenye gari na kuelekea kwenye soko la vyakula nyuma ya Manzese. Tulifika na kuanza kuzunguka kwenye soko kila upande. Baada ya kufika kwenye bodi ya gari moja hivi lilikuwa limeegeshwa kwa ajili ya kulipia takataka. Juu ya lile bodi kulikuwa kuna kijana mmoja alikuwa amevalia nguo chakavu sana. Alikuwa anatafuta matunda yaliyoharibika na kutupa kwenye lile bodi. Yule kaka alikuwa amechakaa kiasi kwamba huwezi kumtazama mara mbili. Wilbert, we Wilbert, nakuita mimi, aliongea mume wangu akimuita yule kaka. Wilbert ilikuwa ni jina la kaka yangu, ila sikuweza kumfahamu hadi alipogeuka na kumuona usoni. Nilijikuta machozi yananitoka kama maji baada ya kumuona kaka yangu akiwa amechakaa kiasi kwamba hatamaniki. Wili kakaangu, ni mimi mdogo wako Wini, niliongea nikiwa nalia. Kakangu alikuwa kama haamini vile. Upesi alishuka kutoka kwenye lile bodi la gari lililokuwa linatumika kama dampo. Kisha alikuja kunikumbatia akiwa analia. Mdogo wangu, naomba unisamee. Mwenye makosa ni mimi kaka yako, nakuomba nisamee. Nimeteseka mimi hapa nilipo, naumwa sana. Na sehemu hapaeleweki na sina pesa hata ya matibabu. Nakuomba nisamee mdogo wangu. Leo hii naamini kuwa hakuna pesa rahisi. Nakuomba nisamee, naomba turudi nyumbani. Mwili wangu umeoza jamani, aliongea kakangu kwa akiwa analia sana. Kakangu alifunua tumbo lake na kuonya kidonda kikubwa kilichokuwa kiko tumboni mwake. Alikuwa ameoza hadi wadudu walikuwa wanatoka mwilini. Dada, ungechelewa kuja leo, basi mimi ningekufa ndani ya siku mbili hizi. Nilikuwa hapa jalalani natafuta angalau chakula, sina nguvu ya kufanya kazi yoyote, nakufa mimi jamani, nisaidie. Kwa hali ile hadi mume wangu ambaye alifanya yote yale alijikuta anaanza kulia. Naomba msamaha shemeji, aliongea mume wangu na kumshika mkono kaka kuelekea kwenye gari. Mida hiyo watu walikuwa wamekusanyika kuja kutazama pale. Sisi tulitembea na kupanda gari letu tukiwa na kaka. Tuliondoka kwa mwendo wa spidi sana. Tulifika njiani kwa mwendo wa kasi na kuendelea na safari yetu. Hatukutaka kukutana na foleni za pale katikati ya jiji. Tulifika nyumbani na kuwakuta mawifi zangu wakiwa wamekaa tu sebuleni wanaangalia TV. Baada ya kumwona kaka amefika, upesi walimpokea na kumuonyesha chumba. Mimi na mume wangu tulimfuata kaka alipo. Mume wangu alimshika tu kaka kichwani kwa sekunde kadhaa. Mwili wa kaka ulikaa sawa kabisa, akili yake ilikaa sawa kabisa. Muwe makini, aliongea mume wangu, kisha alinyosha mkono juu. Baada ya kunyosha mkono tu, ghafla lilitokea begi lenye nguo mpya. Zote zilikuwa ni saizi ya kaka yangu. Shemeji, ingia bafuni ukaoge na ubadili nguo. Sisi tupo sebleni hapo, ukimaliza uje, aliongea mume wangu na kunishika mkono turudi sebleni. Kaka aliingia kuoga na kubadili nguo zake. Baada ya dakika 30 kaka alitoka bafuni na kuja hadi tulipokuwa sisi. Alitukuta tunaangalia TV. Mida hiyo chakula kilikuwa mezani na tulikuwa tunasubiri tu mchana muda wa kula ufike. Muda wote tukiwa sebleni nilikuwa nikiwaona mawifi zangu ni kama walikuwa wanamtazama sana kakaangu. Nadhani walishaanza kumtamani kwa jinsi alivyokuwa wakimtazama. Muda ulisogea na saa ya kula ilikuwa imefika. Tulikula kwa pamoja huku tukiwa tunacheka kwa furaha sana. Tulimaliza kula na baadaye mimi na mume wangu tulienda chumbani kwetu. Nilimwacha kaka akiwa na mawifi zangu kule sebleni. Kumbe baada ya sisi kuingia chumbani sebleni, kaka na mawifi zangu walikuwa wanaendelea na mambo yao mengine. Eti wewe ni kakake na Wini? Aliongea Isma, mdogo wa mume wangu. Ndiyo, mimi ni kakake, tena kakake kabisa. Kumbe kaka baada ya kukaa pale alianza kuongea siri zote, ikiwemo kutafuta utajiri hadi kufanya mapenzi na mimi mdogo wake, hadi mambo ambayo mawifi zangu hawakupaswa kuyajua, lakini waliyajua kwa ujinga tu wa kakaangu. Kaka Wili, tunaomba ututoe auti tukakutane na wanadamu. Nasikia wanadamu wanaopendwa dhati sana, na pia mapenzi ya wanadamu ni matamu sana. Tuliona utamu ambao dada yako alikuwa anampatia kaka yetu kule ujijini, yalikuwa ni mazuri sana, aliongea Nasma huku akimtazama Wilbert kwa jicho legevu. Wadogo zake mume wangu alikuwa na hamu sana kufanya mapenzi na binadamu.
Lakini mbona kaka yenu ameenda kufanya mapenzi na dada yangu? Naombeni na sisi twende chumbani nikawape utamu, nikawaonyeshe raha vizuri sana hadi muone utamu wa binadamu ulivyo, aliongea kakaangu. Wale wadogo wa mume wangu baada ya kusikia hivyo wakamshika kaka na kuingia naye chumbani. Hiyo ni kwa ajili ya mapenzi. Siku ya kwanza tu kaka aliingia chumbani na kufanya mapenzi na majini wawili wa kike ambao walikuwa ni wadogo wa mume wangu. Baada ya Willy kuona haitoshi kufanya mapenzi kutoka na mimi dada yake, ameamua pia kutoka na wadogo wa mume wangu, tena wote wawili. Willy na majini wawili wa kike waliingia chumbani na kupeana mapenzi. Swali linabaki, unadhani mume wangu atalivumilia hili? Hii ni dharau iliyopindukia. Kumbuka mume wangu aliwahi kusema majini ni watu wazuri sana, ila tu hawapendi dharau. Hilo hata mimi kiukweli sijui. Kiukweli kakangu Willy ana balaa, yani hata mimi natetemeka mume wangu akijua, sijui itakuwaje. Kweli Willy amevurugwa. Hadi mimi ambaye nakusimulia kiukweli naogopa. Kwa kupata majibu ya maswali yako, tukutane kwenye msimu wa pili wa simulizi yetu ambayo hata wewe naamini kwa namna moja au nyingine imekuvutia. Kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza, na kukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uzidi kupata story nyingi tamu kutoka hapa. Mimi naitwa Karen Steve. Tukutane wakati mwingine tena. Bye.